Hello viewers.
No.
Hello viewers, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. This is Saturday, Sabasaba, seventh day, July. Today I want to show you how we can make charcoal, family charcoal for our own use. As you can see me before you is my in-law. This is my in-law, the brother to my husband. This is my shemeji. Huyu ni shemeji yangu, ni ndugu wa mume wangu. And he is the one who is going to make this good feature that you are seeing here in order to make a good charcoal for our own use. You can see this is has already arranged firewood. A lot of firewood has entered here, and now they are make up like a finishing so that they can put fire in those firewood, so that the firewood should be burned and make charcoal. Sasa hapa ni kama wapo katika hatua ya mwisho kabisa kuanza kuliwasha ili tanuru ili kwamba waweze kuzalisha mkaa, mkaa kwa ajili ya matumizi yetu na sio kwa ajili ya biashara. Kama unavyoona, this is my house environment. So sio mkaa wa biashara. Ungekuwa wa biashara ingekuwa inafanya hii process msituni, lakini huu ni mkaa tu kwa ajili ya familia, na huyu ni shemeji yangu. Labda nitamhoji swali hapa ili wewe umsikilize aweze kujitambulisha mwenyewe majina yake na atueleze ana uzoefu gani kuhusiana na hii kazi. Semeke ugonile Tununu.
Nda utwambomba. Elinka.
Ah, linka.
Abana bakoni.
Ah, bagonile.
Utwambomba.
Tununu. Tununu tolo.
Tulipo.
Sasa tuombe utuambie hiki unachokifanya hapa ni kitu gani? Labda utuambie kidogo kusudi hata wenzetu waweze kuelewa kinachofanyika hapa. Mimi nilivyoona kwa muonekano naona kama kaburi. Kiasi kwamba hata kama nikifungua pale geti hivi ili kwamba niweze kutoka na gari, namwambia huyu funga haraka haraka, nakataa, yani watu wasione hivi. Nahisi kama ni kaburi. Labda wewe ndio utueleze hiki ni kitu gani? Hapa unachofanya ni kitu gani? Tueleze tu kwa sauti.
Hiki maana kwa ujumla ninachokifanya kwanza nijitambulishe kwanza.
Ndio.
Mimi ni mzoefu wa kutoka miaka mingi kwa kazi hii kuchoma mkaa, kutumia miti kama hivyo unavyoniona ninavyotumia.
Ndio.
Kwanza unakata miti, nimepanga hapa. Nimepanga ni tanuri la mkaa ambalo ndio sasa hivi ndio niko mwishoni kwa kufukia, utaona matokeo yake mkaa unavyotoka.
Ndio.
Kwa kweli mimi ni mzoefu.
Okay.
Sijaanza leo, nina miaka karibu sijui kama nilianzia Zambia huko. Zambia mpaka nilikuwa nakata mimi miti, nachoma tanuri mpaka gunia 500, 600.
Kwa tanuri moja.
Tanuri moja. Urefu kutoka hapa mpaka kwenye miti ile.
Kweli?
Tanuri tu mimi naukatia la yani tanuri kabisa nakata mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa.
Hey.
Sio kama hapa.
Hii ni ndogo sana.
Haka tulikuwa tunaita kwa Kilugha tunaita malifyu.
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 You understand, my guys? He's just explaining how he's experienced to do this job, and he has started a long time back. He started to do this when he was at Zambia. Now today he's in Tanzania and he's going on with this job. According to him, he said that this is just a small duty for him because he used it to make a big, big bump of fires so that to make charcoal. So because we have just asked him to do it for us, that's why he is here. But he is experienced one, a charcoal maker. Aha, na why hapo umeweka tu udongo huko juu umefukia, it's like a tomb. Kama kaburi.
Sio kaburi.
Sio kaburi.
Pa kuchomea ni hapa. Hapa, yani hapa ndio unawashia moto.
Yes guys, as you can see where he is showing now is the place where he will put fire so that this whole tomb, fire tomb, should be what? Itageuka kuwa charcoal, itageuka kuwa mkaa. Kwa hiyo hapo huo mlango ndo ameuacha kwa ajili ya kuchoma nini?
Mkaa.
Kuingiza moto hapo. Kwa hiyo moto ukiingizwa hapo manake utaendelea kula ile miti, utaendelea kula ile miti ukienda ukitengeneza huo mkaa.
Kwa baadaye unakuja unafunika.
Kwa baadaye, kwa hiyo hapo ukishaweka moto unafunika. Hebu tueleze vizuri wewe mwenyewe.
Moto ukikolea. Moto hapa ukikolea tayari, ukishika moto basi unachukua nani manyasi hayo unafunika alafu unafukia. Kwa hiyo unaendelea kupamba moto ndani.
Okay. Kwa hiyo utafukia then you will put dust, utatia tena udongo hapo kuziba kabisa.
Unaziba kabisa.
Aha, sasa moshi utatoka wapi?
Hauwezi kutoka, basi moshi ndio unaotengeneza mkaa.
Ah, so moshi wenyewe utatafuta njia ya kutoka.
Unapozunguka ule unakausha safi na mkaa ndio unatoka safi.
Kweli eh?
Utakuta mweusi.
Okay. Guys, he's trying to explain to me how it will looks like after firewood being inside the tomb. So that's why I wanted to show you how we are going to make this tomb. As you can see, the land has been used effectively. The land has been used effectively. You can see the tomb is very big. Before me, I thought this is like a tomb. You can see this, but he himself said not, it's not a tomb, just the process of making charcoal. So hapa anaendelea kutuelekeza. Sasa hili linachukua muda gani mpaka kukamilika?
Kukamilika ni baada ya kwa vile ilipo miti ni mikubwa ile, itatumia kwa kweli muda mrefu.
Muda mrefu kama muda gani hivi kwa kukadiria?
Inaweza ikakata wiki 3, wiki 3 hapa itakuwepo.
Really?
Kwa sababu miti ni mikubwa. Kwa hiyo moto ule unachukua muda mrefu kutekenya ile miti.
Yes, guys, he said that according to him, because the trees which has been used to make this tomb, charcoal tomb, is very big. So it will take maybe 3 weeks. Till 3 weeks, maybe it will be ready now, charcoal to be used, according to him. Okay, sasa hiyo wiki zote hizo tatu, means utakuwa unakuja unachochea au utakuwa unafanyaje?
Hatuchochei. Linajichochea lenyewe.
Kwa hiyo ukishaweka
Ila kama maelekezo nilivyomwelekeza yule dogo, pale ambapo kikuta limeporomoka, inatakiwa sasa msaada wa kuchukua manyasi pale, kwa sababu udongo huu unaserereka.
Ndio.
Usingekuwa unaserereka, ilikuwa ni unachukua nani lile unakata unakata ndio unafunikia. Kwa hiyo mdongo unavyoneleka inabidi achukue kidogo manyasi, unafunika pale hapo, unafikiria udongo juu.
Okay.
Alafu unashindilia hivi. Unashindilia hivi pale palipobomoka, basi unafukia, unafukia tayari.
Sasa huu ni udongo. Let's say imenyesha mvua.
Haina shida.
Ikinyesha mvua Inasaidia.
Haina shida. Yaani haina shida.
Na unapenda hata mvua inyeshe?
Yaani hata ikinyesha haina shida.
Okay.
Yenyewe inaendelea kupamba tu moto ndani.
Yes, guys, I was asking him that if the rain comes, how will it be?
Wala hauzimiki.
He said when it comes, it's much better. Then it come, then the fire will go on making charcoal.
Hata ipige wiki 2.
Okay.
Hauzimiki.
Oh, asante sana. Tunashukuru kwa ushirikiano wako, na hiki tu ndio tulikuwa tunataka tufanye hapa, tuwaonyeshe wenzetu namna gani tunaweza kutengeneza huu mkaa. Lakini hili dude ni kubwa sana. Peke yako tu unatoa wapi nguvu za kutengeneza hili dude lote?
Ni Mungu anasaidia.
Na umefanya kazi kwa muda mrefu hii kazi?
Kwa sababu mimi ni mzoefu.
Almost how many years? Miaka mingapi umefanya hii kazi?
Kwa kweli miaka 6.
Kweli wewe ni mzoefu.
Huko nilikotoka.
Okay, basi tuage, waage watu waambie kama unataka ukawatengenezee na nini.
Ninashukuru kama kutakuwa na uwezekano ambaye ana shida nione. Ila kwa jina naitwa Mkumbwa.
Eti, eh?
Mzee Mkumbwa kwa jina.
Sawa sawa.
Ndio wananifahamu kwa wengi, hata huko fahamu huko wananijua Mzee Mkumbwa.
Asante sana, nashukuru. Hata huko fahamu wanakujua wewe Mzee Mkumbwa.
Mzee Mkumbwa hakuna sehemu.
Asante sana, nashukuru sana. Hey.
Nafahamika sana kwa jina hilo.
Asante sana. Hey guys.
Asanteni, karibu sana.
Asante sana. Hey guys, as you can see, we have finished our program here. I was just talking with the charcoal maker and it's ready now. Let me show you some banana trees of in my environment. As you can see, this is the final of our discussion that we are talking about the charcoal making. Karibuni sana kwenye channel yangu, msiache kusubscribe, kushare, kucomment. Nawapenda sana. Ciao.